Asante kwa sababu ya neema hii ambayo unatupa asubuhi ya leo. Fungua tena fahamu zetu Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana unaliachilia ndani ya mioyo yetu, lituuishe tena katika namna ya tofauti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwepo wako Bwana utuzingire pande zote, na nguvu zako Bwana zituatamie tena tunapoliendea neno lako siku hii ya leo, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Mpe Bwana makofi mengi ya shukrani. Amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Siku ya jana tunamshukuru Mungu, tuliona Mungu akitusemesha jinsi ambavyo Mungu huwa anakuja kwenye maeneo yetu na anakuwa amekuja na majibu ya maswali yetu, anakuwa amekuja na ukombozi wetu, anakuwa amekuja na matokeo, lakini anapofika haoni mtu aliyesimama kwenye zamu, na ni kitu ambacho tunaendelea kukifuatilia ili tumuombe Mungu atuwekee ndani ya mioyo yetu ile hekima, ile neema, ile nguvu ya kutusaidia ili Mungu anaposhuka kwenye maeneo ambayo ametuweka atukute. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na mimi nataka ujue kwamba Mungu huwa anashuka. Mungu huwa anashuka kwenye maeneo ya kazi, huwa anashuka kwenye maeneo ya biashara, huwa anashuka kwenye familia. Mungu huwa anakuja, na akifika huwa anahitaji mapokezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rais akifika kwenye eneo, unaelewa kinachotokea. Rais akifika kwenye mkoa, anataka amkute mkuu wa mkoa pale, lakini pia wakuu wa wilaya wote huwa wanakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtendaji huwa anakuwa pale na huwa wanamueleza mambo ambayo ameyafanya, na baadaye pia wanamueleza changamoto zilizopo, na yeye anapokuja huwa anakuwa amekuja na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni kitu cha kushangaza rais akifika hamna kiongozi yoyote, lazima atashangaa. Bwana asifiwe. Mkuu wa mkoa yuko wapi? Hayupo. Wakuu wa wilaya hawapo. Wakurugenzi hawapo. Yeye mwenyewe atashangaa. Na ndio maana tulipokuwa tunasoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 5, tuliona kwamba Mungu anasema alikuja na kisasi mkononi mwake. Kwenye moyo wake kulikuwa kuna kisasi amekuja nacho, na tayari alikuwa anataka kuona akiachilia. Tayari alikuwa anataka kuona akiachilia. Anasema maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu. Anasema na mwaka wao niliowakomboa ulikuwa umewadia. Nikatazama, hakuna mtu mwenye kusaidia. Alafu anasema nikashangaa, hakuna mwenye kutegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni hatari, hii ni hatari kwa sababu Mungu anapotaka kufanya kitu huwa hafanyi bila kuwa na mtu anayejiunganisha na hicho kitu kinachotakiwa kuachiliwa. Na sio mara moja Mungu amezungumza kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika kile kitabu cha Isaya, angalia Isaya ile sura ya 50. Isaya ile sura ya 50 anazungumza kwenye ule mstari wa pili, anasema basi nilipokuja, anasema basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Mungu anauliza, basi Huwa tunataka aje, huwa tunataka ajifunue, huwa tunataka ajidhihirishe. Anasema basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Alafu anaendelea kuuliza, anasema nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Kwa kuna wakati Mungu huwa anakuja, kuna wakati Mungu huwa anaita, kuna wakati Mungu huwa anaita. Kwa anasema nilikuja hapakuwa na mtu, niliita hapakuwa na mtu aliye nijibu. Alafu ukiendelea pale mbele kidogo, anauliza swali, je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Tafsiri yake ni nini? Ili mkono wangu uweze kufanya kazi, ninahitaji watu active, ninahitaji watu ambao wako kwenye nafasi, ninahitaji watu wanaoomba, ninahitaji watu wanaonitafuta. Ndio tafsiri ya hiki kitu anachokisema hapa. Anasema, je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Anayeuliza ni nani? Anayeuliza ni Mungu. Kuna mambo mawili anayoyazungumza ambayo ni very serious. Anasema nyie mnataka kunifanya nionekane, mnataka kunifanya nionekane kama vile mkono wangu, kama vile mkono wangu hauwezi kukomboa. Ndio kitu mnachokifanya, ndio kitu mnachokitengeneza. Nyie mnanitengenezea mazingira nionekane kama vile sina nguvu za kuponya, lakini ukifuatilia, ili nikomboe, ili niwatoe watu kwenye mashimo, ili niwatoe watu kwenye magereza, ili watu watoke kwenye mahangaiko, ili niweze kuwakomboa watu kutoka kwenye misukosuko ya giza, ya uchawi, ya uganga, ya ushirikina, kuna vitu ambavyo lazima vifanyike. Na ukifuatilia kitu anachokizungumza, anasema huwa ninakuja. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasema nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Mungu anapokuja anataka akutane na mtu. Mungu hafanyi kitu bila kuhani, hafanyi kitu bila mwombezi, hafanyi. Huwa anataka akute mtu pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akikukuta kuhani umekaa kwenye eneo lako la zamu, akikukuta mlinzi umekaa kwenye eneo lako la lindo, anakuwa na mahali pa kupitishia vitu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kafuatilia, Biblia inatueleza wazi kabisa katika ile Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, anasema ili sasa kwa njia ya kanisa, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Kanisa halipo, hekima ya Mungu haina mahali pa kujulikana. Kanisa halipo, nguvu za Mungu hazina mahali pa kudhihirishwa. Huyu kuhani hayupo, nguvu za Mungu hazina mahali pa kutokea. Na ndio maana Mungu alimfuata Musa akamwambia, Nimeshuka ili kuwakomboa. Nimesikia kilio chao. Sasa unisikilize Musa, nilikuwa tu natafuta mtu ambaye atasimama kwenye nafasi ili hao watu waweze kukombolewa, ili hao watu waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote Mungu anachotaka kufanya duniani, chochote Mungu anachotaka duniani kinahitaji mtu. Hakuna kitu Mungu anafanya duniani bila mtu. Ikishindikana kabisa, ndipo atainua mawe. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anahitaji mtu. Mungu anahitaji mtu. Kwa hiyo anaposhuka mahali anataka kuona kuna mtu, na ndio maana kufuatilie ile damu ya Yesu ilipotununua, Biblia inasema ilitufanya sisi kuwa makuhani, ikatufanya sisi kuwa wafalme. Kwa hiyo damu ya Yesu ilipotununua ilitupa nafasi mbili, ambazo hizo nafasi zote Mungu huwa anazitumia kufanikisha mipango yake. Nafasi ya kwanza ambayo Mungu huwa anaitumia ni nafasi ya kikuhani. Nafasi ya kikuhani inaachiliwa ndani ya mtu kupitia damu ya Yesu. Kwa hiyo kila anayeomba ni kuhani. Kwa nini? Kwa sababu kuhani kazi yake ni kuunganisha eneo alilopo na madhabahu ya mbinguni kupitia damu ya Yesu. Kuhani kazi yake ni kuomba rehema, ni kuomba toba, kuwasemea watu, kusemea eneo, kusemea familia, kusemea ukoo, kusemea taasisi. Mungu rehemu, Mungu rehemu, Mungu ingilia kati. Kuhani ni muombezi, anaweza kuomba kwa ajili ya wengine, anaweza kuombea rehema wengine. Ukiona taifa letu wanasema taifa letu lina amani, ujue kuna makuhani ambao mchana na usiku wanatuombea rehema mbele za Mungu. Sio lazima uwajue, ila kuna watu Mungu amewapa huo mzigo, wanaishi maisha ya kufunga na kuomba. Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema, Mungu tunaomba rehema. Tunaomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunaomba rehema kwa ajili ya mipaka yake, tunaomba rehema kwa ajili ya rais aliyopo, tunaomba rehema kwa ajili ya mawaziri, tunaomba rehema kwa ajili ya wakuu wa mikoa, tunaomba rehema kwa ajili, kazi yao ni hiyo tu. Mungu samehe, Mungu rehemu, Mungu usiangalie mabaya, usiangalie damu zinazomwagika, usiangalie uovu uliopo. Mungu usiangalie, usiangalie, Mungu rehemu. Wanaitwa makuhani. Kwa hiyo kuna makuhani kwenye levo ya nchi, kuna makuhani kwenye levo ya mkoa, kuna makuhani kwenye levo ya ukoo. Mungu anainuaga tu watu ambao wanaomba tu kwa ajili ya huo ukoo. Mungu rehemu, samehe, ponya, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima. Bwana Yesu, usiwe na ghadhabu, usiwe na hasira juu ya ukoo. Mungu rehemu, samehe, takasa. Ni makuhani wanaomba kwa ajili ya ukoo. Unaenda kwenye ofisi, unaenda kwenye familia, Mungu anainua kuhani. Unaweza ukakuta kuhani wa familia ni mwanafunzi wa form 2 au mwanafunzi wa form 3. Mungu anamuinua, anasimama pale kwenye zamu. Wengine wote hawana habari, wengine wote hawana habari, lakini ndiye anayeomba kwa ajili ya hiyo familia, anayeomba kwa ajili ya hiyo familia. Mungu tunaomba, Mungu tunaomba, Mungu tunaomba, Mungu tunaomba uingilie kati, Mungu tunaomba uingilie kati. Kwa hiyo damu ya Yesu ilipotununua ilitupa hiyo nafasi ya kikuhani. Kwa nini unapewa nafasi ya kikuhani? Unapewa nafasi ya kikuhani kwa sababu Mungu anapokuja anataka akute mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye watainteract naye, watazungumza naye, ataachilia ufunuo kwake, ataachilia neema kwake, ataachilia nguvu kwake. Mungu anaposhuka anataka akute huyo mtu.
Nataka akute huyo mtu ambaye uwepo wake utaachiliwa juu yake, na huyo mtu anageuka anakuwa majibu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu damu ya Yesu ilipotununua, Biblia inasema ile damu ilipotununua ilitupa ukuhani. Kwa hiyo kila aliyenunuliwa na damu ya Yesu anao ukuhani. Kila aliyenunuliwa na damu ya Yesu anao ukuhani. Ni vile Ibilisi huwa anapambana mchana na usiku, usitembee kwenye hiyo level ya kikuhani, usitembee kwenye hiyo nafasi ya kikuhani. Lakini kila aliyenunuliwa na damu ya Yesu anayo nafasi ya kikuhani. Na ndio maana Mungu anaposhuka, anapokutana na kuhani, kuhani ana uwezo wa kukatia rufaa vitu. Mungu anaweza akajifunua kwa kuhani akasema nataka kuharibu mahali. Mungu anaweza akajifunua kwa kuhani akamwambia nataka kupiga mahali. Kuhani ana uwezo wa kumwambia Mungu subiri kwanza, kwa sababu ya nafasi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio ile mtu unalala usiku unaota ndoto, unamuona mama yako au unamuona baba yako au unamuona mdogo wako kapata ajali mbaya, lakini wewe unaota, alafu unaona mchakato mzima, anakimbizwa hospitali, unafika hospitali kavunjika mguu vibaya, au yuko ICU, lakini wewe uko kwenye ndoto, alafu unashtuka, he, ndoto mbaya. Kuhani hataishia kusema ndoto mbaya, kwa sababu anajua nafasi ya kikuhani ambayo Mungu amempa. Anajua kabisa hii ni taarifa ambayo Mungu ananipa. Haijalishi ni ghadhabu ya Mungu, haijalishi ni roho ya uovu imeachiliwa kutenda kazi. Kwa nini nimeletewa taarifa? Nimeletewa taarifa kwa sababu ya nafasi niliyonayo. Nimeletewa taarifa kwa sababu ya nafasi niliyonayo. Kuhani immediately anawajibika kwenda mbele za uso wa Mungu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninafuta, ninakataa hii ajali. Haitakuwa juu ya dada yangu, haitakuwa juu ya baba yangu, haitakuwa juu ya mdogo wangu, haitakuwa juu ya wazazi wangu. Ninabatilisha huu uovu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kuhani anaanza kukatia rufaa hicho kitu, kukifuta kwenye ulimwengu wa roho, kukiondoa kwenye ulimwengu wa roho. Anatakiwa kuomba mpaka aone hicho kitu kimefanya nini, kimeisha kwenye moyo wake. Yaani kwa ufupi asikie amani. Biblia inasema mtaongozwa kwa amani, mtaongozwa kwa amani. Alafu maandiko yanasema amani ya Kristo itaamua mioyoni mwenu. Maana yake ghafla ndani ya moyo wako unasikia kupata amani baada ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo tafsiri ya anaposema nilipokuja, nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Maana Mungu anaweza akakuletea hiyo taarifa na wala usishtuke, ukaishia tu kusema leo nimeota ndoto mbaya, ukaishia hapo. Lakini Mungu alikuja. Lakini Mungu alikuja tena, alikuja na taarifa. Anasema nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Maanake kuna namna Mungu anaachilia information, anataka kuona anajibiwa. Mungu anauliza, huyu mtu wanataka kummaliza, wammalize au wewe unasemaje? Wanapiga kimya. Na wakati mwingine Mungu anaweza kukusemesha hata mara mbili, wakati mwingine Mungu anaweza kukusemesha hata mara tatu, lakini kuhani yuko kimya. Na ndio maana Mungu anasema, je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Lakini ili nikomboe lazima kuhani awe ametoa maelekezo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anauliza, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Kwa mara nyingi sana sisi ambao tumewekwa kwenye zamu, tumewekwa kwenye nafasi, ndio tunaofanyaga mkono wa Mungu uonekane hauwezi kuponya.
Ndio tunamfanyaga Mungu aonekane hawezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu anakuja kusema na sisi. Akisema na sisi, sisi tunapuuzia. Na wakati maandiko yamesema kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu inatakiwa kudhihirika, nguvu za Mungu zinatakiwa kuonekana, udhihirisho wa Mungu unatakiwa kufanya kazi. Na ngoja nikwambie, sio kwa njia ya ndoto tu. Kuna wakati Mungu anaweza akakuletea hisia. Ghafla unamtazama mtu, unapata hisia za hofu, hisia za mauti, hisia za mabaya. Unasema nikikutazama ninaona kuna kitu cha uharibifu. Usipuuzie. Unakutana na mtu anasema, mtumishi, kila nikimtazama dada yangu ninaona kitu kibaya. Unamwambia kwa nini? Kwani unamchukia? Hapana. Yaani kuna kitu huku ndani nakisikia. Kuna kitu huku ndani nakisikia. Kama vile atapatwa na kitu ambacho sio kizuri. Usipuuzie. Ingia kwenye maombi. Mungu, lolote la uovu lililokusudiwa kwake, lolote la uovu lililokusudiwa kwake, nalibatilisha kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu. Kwa nini Mungu kaleta hizo hisia ndani yako? Kwa nini Mungu kaleta hisia ndani yako? Mwingine anaambiwa mpaka ingia kwenye hii ofisi, akati hakuwa na hiyo ratiba. Ingia huko ndani, anaingia labda kwa sababu ana nafasi au ana access ya kuingia. Anafika kule ndani, Mungu anamwambia unaona hicho kitu au unaona hilo jambo. Wengine wote wanaliona la kawaida, lakini wewe peke yako ndio unaliona la tofauti. Mungu anakuambia shughulika nalo, shughulika nalo, shughulika nalo, shughulika nalo. Wanakuuliza, hey, leo umetembelea ofisini kwetu? Sasa nilikuwa nawasalimia tu, lakini kumbe kulikuwa kuna jambo lingine Mungu alitaka kukuonyesha ambalo wengine wote hawakuwa wameliona. Bwana Yesu asifiwe. Kama makuhani wote wakisimama kwenye nafasi ile, neema ambayo inatakiwa kuachiliwa, Mungu anaposema, je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Watu wote wakisimama kwenye zamu zao za kikuhani, mkono wa Mungu utaonekana kila mahali ukikomboa. Kama kila mtu akisimama kwenye zamu yake ya kikuhani, mkono wa Mungu utaonekana ukikomboa kwenye maofisi, utaonekana ukikomboa kwenye familia, utaonekana ukikomboa kwenye koo, utaonekana ukikomboa sokoni, utaonekana ukikomboa kijijini, utaonekana ukikomboa shambani. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamesimama kwenye zamu zao, wamesimama kwenye nafasi zao, mkono wake utaonekana ukikomboa. Lakini angalia kitu Mungu anachosema, je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Mkono wangu ni mfupi. Kwa hiyo anayesababisha mkono wa Mungu uonekane ni mfupi ni yule anayetakiwa kuhakikisha huo mkono wa Mungu unafanya kazi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na Mungu anaendelea kuuliza swali la pili. Anaendelea kuuliza swali la pili. Je, mimi sina nguvu za kuponya? Unajua Mungu mpaka anauliza, mimi sina nguvu za kuponya. Maana yake anao uponyaji mwingi mpaka ule uponyaji unamzidia, yaani anatamani kuuachilia. Umeshawahi kuona ng'ombe ambaye anatakiwa kukamuliwa maziwa alafu hajakamuliwa? Anahangaika. Anahangaika kwa nini? Kwa sababu maziwa yanatakiwa yatoke, atengeneze mengine. Umeshawahi kumuona mama anayenyonyesha alafu mtoto anyonye, apata shida kwa sababu yale maziwa yanatakiwa kutoka. Kuna wakati Mungu anataka kujifunua, kuna wakati Mungu anataka kujidhihirisha, lakini wanaotakiwa kuhakikisha anajifunua, wanaotakiwa kuhakikisha anajidhihirisha, wote hawapo kwenye zamu. Wote hawapo kwenye zamu, wako bize na mambo mengine, wako bize na mambo mengine. Kwa Mungu anauliza, au mimi sina nguvu za kuponya? Mbona mnanifanya nionekane sina nguvu za kuponya? Mbona mnafanya mkono wangu uonekane hauwezi kukomboa? Huwa ninakuja, huwa ninakuja, ninatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea hiyo neema ya kusimama kwenye nafasi katika jina la Yesu. Hakuna mtu mwingine Mungu anamtegemea isipokuwa wewe. Hakuna mtu mwingine Mungu anataka kufanya naye kazi isipokuwa wewe. Kama unafikiri kuna mtu mwingine, unajidanganya sana. Hakuna mtu mwingine, hayupo.
Mungu anakutegemea wewe usimame kwenye zamu, usimame kwenye nafasi. Anakutegemea wewe kwa ajili ya watoto wako, anakutegemea wewe kwa ajili ya wajukuu wako, anakutegemea wewe kwa ajili ya mume wako, anakutegemea wewe kwa ajili ya mke wako, anakutegemea wewe kwa ajili ya ukoo, anakutegemea wewe kwa ajili ya mtaa, anakutegemea wewe kwa ajili ya kanisa, anakutegemea wewe kwa ajili ya wilaya yako, anakutegemea wewe kwa ajili ya mkoa, anakutegemea wewe kwa ajili ya taifa. Anauliza, je, mimi sina nguvu za kuponya? Mimi sina nguvu za kuponya? Kwa sababu haiwezekani tu uponyaji ukaachiliwa tu, hakuna mtu kauita. Haiwezekani tu nguvu za Mungu zikaanza kuachiliwa, hakuna mtu amezidai. Lazima awepo kuhani ambaye anaunganisha, ambaye ana connect. Mungu anapotaka kujifunua kwenye familia, lazima awepo kuhani kwenye familia ambaye atahakikisha udhihirisho na nguvu za Mungu zinaonekana kwenye nini? Kwenye familia na kwenye kila eneo na kwenye kila eneo na kwenye kila eneo. Kwa hiyo Mungu anauliza swali, anasema, nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Ina maana mimi siwezi kuwasaidia? Ina maana mimi siwezi kuwatetea? Ina maana mimi siwezi kuwainua? Ina maana mimi siwezi kuwapa hatua? Ina maana mimi siwezi kuwapa mifumo ya kiuchumi? Ina maana mimi siwezi kuwapeleka mahali mnapotaka? Ndio kitu anachouliza. Lakini kitu cha pili anasema, je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kukomboa? Maanake Mungu muda wote anataka kukomboa. Jina la Yesu libarikiwe. Na mwaka huu ukawe ni mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye vitu unavyovifanya, ukawe ni mwaka wa udhihirisho. Mungu anatamani kukusemesha, anatamani kukupa ufunuo, anatamani kujibu maswali, anatamani kujidhihirisha, lakini ni lazima wewe usimame kwenye nafasi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakuombea neema hiyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena kwa maombi ya asubuhi ya leo. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa na maombi tunayoyaomba mbele za Mungu. Cha kwanza tunamwambia Mungu, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako, tunaomba msaada wako. Tunatamani kuona mkono wa Bwana, tunatamani kuona mkono wa Bwana, tunatamani kuona nguvu za Mungu zikiingilia kati. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Chochote unachokifanya, chochote unachokifanya, Mungu akajifunue kwenye kitu unachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kuhani, wewe ndio unayesababisha mkono wa Bwana ukomboe. Wewe ndio unayesababisha nguvu za Mungu zionekane. Wewe ndio unayesababisha udhihirisho wa nguvu za Mungu mahali ulipo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, naomba uelewe, vita zote unazopigwa na shetani zote zinalenga kukuondoa kwenye nafasi wewe, na zinalenga kumfanya Mungu asijidhihirishe. Ukiona vita zote unazopigana, vita zote unazopigana, ugumu unaokutana nao, hali ya kukatishwa tamaa unayokutana nayo, hali ya kuvunjwa moyo unayokutana nayo, ni mambo mawili tu: mkono wa Mungu usije ukakomboa, nguvu za Mungu zisije zikadhihirishwa. Lakini na wewe usije ukaendelea kukaa kwenye nini? Kwenye nafasi. Ndio mapambano ya Ibilisi mchana na usiku. Kwa kukitokea disconnection, hakuna jambo linalozaliwa hapo, hakuna kitu kinachoendelea hapo. Kwa katikati ya upinzani unaokutana nao, kumbuka wewe ndio unayetakiwa kudhihirisha neema ya Mungu. Wewe ndio unayetakiwa kudhihirisha mkono wa Mungu. Wewe ndio unayetakiwa kudhihirisha ile manifestation yote ambayo Mungu anataka kuiachilia. Wewe ndio unayetakiwa kudhihirisha hiyo neema yote ambayo Mungu anatakiwa kuiachilia. Wewe unapokuwa umesimama kwenye nafasi yako. Jina la Bwana Yesu